Mtazamaji wa NASHON TV, habari za wakati huu, na matumaini yangu kwamba uko poa na buheri wa afya kabisa, kwamba tumekutana hapa tena kwa kuchambua zile habari za kimichezo zaidi, ambapo klabu ya Simba Sports Club imefanikiwa kukamilisha usajili wa mlinzi wa kulia Kelvin Kijili aliyekuwa akiitumikia Singida Fountain Gate hapo awali, na sasa tayari huyo ni mali ya Simba kabisa. Kwa hiyo amesainiwa mkataba wa miaka miwili kuitumikia Msimbazi. Kwa tunaona unakuwa ni usajili ambao usajili umekamilika, usajili ambao ni wakuja kumchallenge Kapombe, kwa sababu namba ya Kapombe kule imekosa mtu sahihi kwa muda mrefu, na Kelvin Kijili amesajiliwa kutokana na kutokuwa na maelewano mazuri kati ya Simba na Israel Mwenda, kwa sababu tunajua mpaka sasa hivi Israel Mwenda hajafanikiwa kufika kambini. Kwa hiyo ndio maana Simba ameamua kutafuta mbadala wa Kapombe, hata kama Israel atakuwa ni sehemu ya kikosi cha Simba msimu ujao, basi Kelvin Kijili atakuwa pale kuziba hilo gap ambalo liko pale Simba Sports Club, kwa sababu tunajua Kapombe tayari umri umemtupa mkono. Kwa hiyo Simba wanajitahidi zaidi katika kutafuta mbadala wa hawa wachezaji, kwa sababu tunajua namba ya Zimbwe Junior tayari imeshapata mbadala wake, na sasa ni wakati wa Kapombe kupata mbadala wake, ambapo tunajua umri umemtupa mkono Kapombe. Kwa hiyo Kelvin Kijili anakuja kuchukua mikoba ya Kapombe endapo Kapombe hatakuwa sehemu ya kikosi hicho misimu kadhaa mbeleni, kwa sababu tayari umri wake haumruhusu tena kufanya vile vitu ambavyo vinafanyika uwanjani, ingawa bado ana energy, bado ana akili nataka, mwili unataka, lakini ndio hivyo, umri umemtupa mkono kabisa. Kwa hiyo Simba amekamilisha usajili wa Kelvin Kijili, ikiwa ni sajili nyingine tena kikosini hapo kukamilika kwa ajili ya msimu ujao wa 2024 2025. Nataka nipende tu kuambia kwamba wewe ambaye hujasubscribe, hebu subscribe, like, ucomment, ushare na wenzako pia, ili wawe wa kwanza kupata taarifa mara baada ya kuziweka hapa NASHON TV. Mimi sina la ziada, majina yangu ni yale ya NASHON TZ. Utanipata kwa Facebook, Insta na TikTok, pia utanipata kama NASHON TZ. Kwa hiyo tuendelee kusalia hapa NASHON TV kwa burudani zaidi.